Yes, uhali gani mwanamichezo, nikukaribishe tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon, nyuma ya kamera amesimama uzuri Bruno Karolela. Leo ikiwa ni siku nyingine adhimu tukikutana kwa mara ya kwanza tangu kuingia kwa mwaka 2023, kwa mara ya kwanza tukiangazia yale yanayohusu medani za michezo kitaifa na kimataifa kwenye meza za machampioni, na leo hii niko na wanamichezo wenzangu tukiangazia yale yanayohusu michezo, tukiangazia kurasa za mbele za magazeti tofauti tofauti yanayoanikiza michezo ndani ya Tanzania. Na kwa kuanza, tukianza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti. Yes, gazeti la Mwanaspoti likiwa lina picha kubwa zinazoonyesha makocha wawili tofauti wanaohudumu ndani ya vikosi vikubwa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Naizungumzia Simba pamoja na Young Africans. Ni Juma Mgunda na Nasreddine Nabi, huku kichwa kikiwa kinasomeka Mgunda amtisha Mbrazili, kiungo matata aaga kwao, Azam FC imepania kinoma. Yes, Yanga wametoboa. Yes, mdaka mishale ya saini miwili hapa unamzungumzia Djigui Diarra, raia kutoka Mali anayekipiga ndani ya klabu ya Wananchi, mlinda lango huyu, moja kati ya walinda lango bora kwa kutokea ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Tayari amesaini kandarasi ya miaka miwili kuendelea kuwatumikia wananchi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na michuano yote ikihusisha michuano ya kimataifa. Yes, Djigui Diarra amekuwa kwenye kiwango bora sana. Tuone kwa muda mwingine tena ambao anaendelea kuwatumikia wananchi atakuwaje, performance yake itakuwa ni ya namna gani, akiwa kwa sasa anafukuzana na Aishi Manula kwenye clean sheet zile kuweza kuwania tuzo ya mlinda lango bora wa msimu huu 2022 2023. Yes, hayo ni yanayohusu michezo kupitia gazeti la Mwanaspoti. Saka, Arsenal iko pale imetulia. Saka akiwa ni moja kati ya viungo nyota wanaohudumu ndani ya kikosi cha washika mitutu wa jiji la London, Arsenal FC, leo hii wakiwa na mchezo dhidi ya Newcastle kunako dimba lao la nyumbani Emirates Stadium. Na nikujuza tu kwamba namna pekee ya kuishusha Arsenal kileleni ni kuipigia kura Man City ambao ndio wanashika nafasi ya pili, kwa maana ya kucheza tu haitoshi. Wanazidiwa alama 7 mpaka hivi sasa. Itakuwaje Arsenal wataweza kumaliza ule ukame wa kupoteza miaka mingi pasina kuchukua taji la ligi kuu ya Uingereza? Ni kusubiri na kuona. Gazeti la Spoti Extra asubuhi ya leo, Simba fulu mkoko, ishu ya kocha mpya iko hivi, siku ya kutua yatajwa. Juu hapa akiwa anaonyeshwa Mbrazili huyu Oliveira aliyekuwa akikipiga ndani ya klabu ya Vipers United. Na nikujuza tu kwamba Vipers wao waishatoa tamko rasmi la kuachana ama kumalizana na kocha huyu raia wa Brazil ambaye anahusishwa kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Je, ni chaguo sahihi kwa wana Simba na ataweza kuivusha Simba pale ambako iko hivi sasa? Ukumbuke tu kwamba Juma Mgunda Pep Guardiola mnene alishatoa tamko kwamba bado vita inaendelea. Vita ni vita mura, huku Kally Ongala yeye akijitoa kwenye mbio za kuwania ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo vita imebaki Nabi pamoja na Mgunda, ni kuweka mbinu zao mezani kuweza kuona mwisho wa siku nani anaambulia nini. Naam, baada ya kutoweka rasmi Yanga ya mshtaki Feitoto. Yes. Kumbuka tu kwamba Feitoto kwa sasa yuko mataifa ya Uarabuni huko akiendelea kujifua, na kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram waliweza kutoa tamko kwamba anaelekea kwenye majukumu yake mapya. Ni yapi hayo? Ni kusubiri na kuona, huku ikitaarifiwa kwamba bado ana kandarasi na Young Africans na Yanga wenyewe akimtambua kwamba ni mchezaji wao. Na Yanga kwa sasa iko ndani ya visiwa vya Zanzibar kushiriki michuano ya Mapinduzi Cup, huku akiikosa huduma ya kiungo huyo nyota mwenye asili ya Tanzania kutokea visiwani Zanzibar. Naam, Manzoki ndani ya nyumba Simba Sports Club, Diarra atimka Yanga Sports Club, Inonga atupwa nje. Ni kufuatia nini? Basi tutaweza kufahamu kupitia gazeti la Spoti Extra, ikiwa Simba kwa sasa wao wameelekea ndani ya visiwa vya Zanzibar, huku Inonga yeye akishindwa kuungana na timu hiyo kufuatia majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo wa mwisho akiitumikia klabu yake hiyo. Simba akipata ushindi mnono wa goli za kutosha dhidi ya Maafande. Gazeti la Wananchi leo hii likiwa lina picha kubwa zinazoonyesha viungo bora ndani ya ligi ya Tanzania na ligi ya Uganda. Tuko na kiungo bora hapa wa ligi ya Uganda, Bobosi Byaruhanga, akionekana na Feitoto hapo akiwa anafanya mambo yake. Naam, kichwa kikiwa kinasomeka hivi hapa: vyuma vya Mapinduzi, Yanga ni Bobosi tu kila kona, striker Ivory Coast huyo. Gazeti la Wananchi likiwa linanadi namna hiyo. Kutua Jangwani kwa gharama yoyote, Yanga yamshika pabaya Feitoto. Naam, hachezi kokote bila ridhaa yao, atakiwa kujisalimisha Jangwani fasta. Jobu, mimi niondoke Yanga nimerogwa? Dickson Job huyo, moja kati ya mabeki bora kwa kutokea ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, akiuliza hivyo yeye aondoke Yanga amerogwa? Mtatujibu nyie kwenye uwanja wetu wa comments namna hiyo. Aziz Ki ni mmoja tu akiwa anaendelea kuwatesa magolikipa kwa ile mipira yake ya kutenga, akiwa anatoa adhabu kweli kweli. Kwa maana kila akipiga akidundisha imo, akipiga akidundisha imo, akipiga mkwaju imo. Tuangazie Ngurumo leo hii inasemaje? Ikiwa ni Jumanne tulivu kabisa, tuko tunaona hapa picha ya Mburundi huyu, Burundian finest, Saido Ntibazonkiza. Saido aupoteza ufalme wa Mayele, da Pele anazikwa leo. Yes, ikiwa inanadi hivyo Ngurumo Sport ni vita ya ubingwa. Chama, Saido, Boko wapewa kazi maalum, striker Mghana awaita Simba mezani. Mo Dewji kumaliza usajili wa Manzoki. Simba yashusha silaha zote Zanzibar. Sakho kikosi kimoja na Sadio Mane. Yes, ikumbuka tu kwamba Pape Ousmane Sakho anakipiga taifa moja na nyota huyu wa Bayern Munchen, Sadio Mane, taifa la Senegal. Na hapa taarifa zikiwa zinanadi kwamba kucheza kikosi kimoja ni kufuatia nini haswa, tutaweza kufahamu kupitia gazeti la Ngurumo Sport. Saido akiwa ananogesha hivyo zile shamla shamla za vita ya kuwania ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa wanachuana vikali kabisa na watani zao Young Africans. Haya ni yale ambayo tumekuandalia siku ya leo kwenye kurasa za magazeti, ikiwa ni mapema kabisa tukianza na michezo. Nyuma ya kamera akisimama uzuri Bruno Deogratias Karolela, mimi ni Super Diego Nixon Bon, mtaalamu wa hizi kazi. Shukrani sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na kutenga muda wako kuwa nasi kupata yale yanayohusu michezo. Mapema kabisa tuna sign out kuanzia kwenye meza za magazeti. Ungana na timu yetu iliyoko ndani ya visiwa vya Zanzibar hapo jana wakianza uzuri na mchezo wa Singida Big Stars wakiweza kupata ushindi visiwani humo kwenye michuano ya Mapinduzi, na tayari vigogo wa soka wamekiwa wamewasili ndani ya visiwa hivyo. Naizungumzia Azam FC, Simba pamoja na Yanga, na wote wakianza kutupa karata zao kuanzia hii leo. Itakuwaje? Ni kusubiri na kuona matokeo yote utayapata hapa hapa kupitia Ayoma TV. Mimi ni Super Diego, once again shukrani sana, asante.